Jane John. Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Anastasia Wambura amekabidhi bendera ya taifa kwa timu ya soka wanawake kutoka mkoani Lindi, wilaya ya Nachingwea, ambayo inakwenda nchini Finland kushiriki mashindano ya kimataifa ya kombe la HELSINKI. Mwandishi wetu ameandaa taarifa ifuatayo.
Za kuaga timu ya FC Vito Malaika Nachingwea zimefanyika katika ofisi za ubalozi wa Finland hapa nchini, ikiwa ni timu ya nne kwenda nchini Finland kushiriki mashindano hayo yanayoshirikisha nchi 15 zikijumuisha timu 102. Akikabidhi bendera ya taifa, naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Anastasia Wambura amewataka wachezaji hao kuzingatia mafunzo ya mwalimu, nidhamu ili wafanye vizuri katika mashindano hayo.
Fika kule, zingatieni sana maadili, zingatieni utamaduni ambao mtakuwa mmeelekezwa, na nyinyi watoto muwatii sana viongozi wetu, makocha, mumtii matron. Na ninaamini kabisa nidhamu yenu ambayo mmeionyesha hapa mtakwenda pia kuionyesha kule mnakokwenda. Lakini vile vile niwaombe mwipeperushe vizuri bendera ya nchi yetu.
Kwa upande wake, mratibu wa taasisi isiyokuwa ya kiserikali kutoka Lindi amesema wamekuwa wakisaidia michezo mkoani Lindi, lakini wanakwama kutokana na baadhi ya vifaa vyao kuzuiliwa bandarini, huku kocha Bakari Suleiman pamoja na nahodha wa timu hiyo wakizungumzia maandalizi yao.
Kontena yasiyopungua manne yako bandarini, na tumejaribu mara nyingi kuongea na ofisi ya waziri mkuu, tumejaribu kuongea na ofisi ya waziri wa michezo kuona uwezekano wa kwamba namna gani vile ambavyo tunaweza fika mahali haya makontena yakatoka, kwa sababu ziko gharama fulani ambazo sisi kama taasisi ndogo hatuwezi kufanya.
Timu tumeiandaa vizuri na vijana mpaka sasa hivi wana hamasa kubwa ya kwenda kwenye mashindano, na niseme tu kwamba kipindi chote au support zote tulizozipata kutoka katika halmashauri ya Nachingwea na shirika hili la Sports Aid Development zimetufanya sisi kuwa imara kipindi chote cha maandalizi, na hivyo basi nategemea kwamba vijana wangu wataenda kufanya vizuri na wataiwakilisha vyema nchi yetu ya Tanzania katika mashindano haya ya HELSINKI Cup.
Kwa mujibu wa timu yetu tumejiandaa vyema, tunaenda kushiriki vizuri na tunaamini ushindi.
Mashindano hayo yanatarajia kufanyika Julai 8 hadi 16 mwaka huu nchini Finland. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Egidius Audax, TBC.
Naam, asante sana Egidius Audax kwa taarifa hiyo ya soka la wanawake.